Na tunaendelea. Kwa hivyo hizi adab alijtimaiya, adabu za nini za kuishi katika jamii, kuna mambo lazima ujifunge nayo kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu anavyotaka, ili nini watu wote wawe sawa sawa, watu wote wapendane, wasilete mambo ya kuchukiza, eh? Kwa hivyo masala ya kwamba kuto kutakabar mbele ya wenzio, maana yote anataka kutakabar mbele ya wenzio, anajionyesha yeye bora, hakubali mwenzio wewe bora na yeye mdhalilifu. Na yeye kwa atatakabar kwa ulimwengu utakuwa kila mmoja atakuonyesha kiburi yake. La, Mwenyezi Mungu anataka watu wote wawe sawa, kaasnan misht kama zakulukum sawasia, sawa sawa, kaasnan misht, kama meno ya nini, meno ya kitana. Kwa hivyo hakuna kutakabar na hakuna kuoneana, hakuna mwendo wa kibri, sauti za kupaza sauti kama tulivyosema jana, Mtume saa salam heshima aliyopewa na Mwenyezi Mungu kwamba masahaba wameamrishwa wasipaze sauti zao, ya alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, sipandishe juu ya sauti ya Mtume. Dalili ya kuonesha kwamba kupaza sauti si jambo zuri. Unapozungumza na mtu ukapaza sauti, unaonyesha wewe ni mkubwa, yeye ni mdogo, wewe ndio mwenye nguvu, yeye ndio dhaifu, eh? Lakini zikaa sauti sawa sawa, nyote sawa sawa. Ikaa sauti za unyonge, unaonyesha udhaifu wako wewe Muislamu, na Uislamu hutaki uonyeshe udhaifu. Kwa hivyo kati na kati, eh? Hizi ni katika nasaha zilizokuja katika Surat Ahkam, Surat Luqman, katika aya inayotajwa katika aya 8 hizi. Lakini pia madhali darasa leo tunamalizia kwa Luqman, tusitoke nje ya mingine, kwa sababu aya inokuja inayofuatia tena ni aya 20. Mambo ya Luqman yameshaisha, eh? Kwa hivyo leo tutataja baadhi ya mambo ambayo katika jumla za hikma za Luqmani zilizodawiniwa katika sehemu mbalimbali ambazo hazijatajwa katika Qurani, lakini katika athari zipo. Anasema katika jumla za nasih mwanawe, anaambia iyaka ya bunayya, iyaka wa kathrati al-i'tidhar, jiepushe kama iwezekanavyo, kila mara utafuta udhur, kwamba kitu wala sijakusudia kwa sababu kadha, kwa sababu manake ukiendelea katika mfumo wa kujizoesha kwamba wewe unaatadhir, yani unafanya kosa halafu inakubidi utadhir, unafanya kosa inabidi ulete i'tidhar, msamaha unaomba, au sio? Na ukiwa unaendelea hivyo na siku zote unaatadhir, anaambia iyaka wa kathrati al-i'tidhar. Na hadithi ya Mtume inasema iyaka wa ma yu'tadharu bih, iyaka wa ma yu'tadharu bih, jiepushe kama uwezekana ya kufanya kosa ikawa baadaye inabidi kwenda kuangukia na kunyenyekea, bwana nisamehe, bwana sifanyi tena, sio iyaka wa yu'tadharu bih. Kuwa mwenye kwenda mustaqim, jiepushe na kukosa kosa, jiepushe na kunini kuwakosa watu, ikawa inabidi tena uwe mtumwa chini yake mpaka kusamehe, iyaka wa yu'tadharu. Kwa hivyo wakati mwingine hili moja, la pili kwamba nini, unafanya jambo halafu unasema mimi bwana nimefanya kwa sababu kadha kadha, unatoa udhur. Mwisho wa udhur utaingia katika uongo kwa ajili ya kuitafuta udhur, ushajizoesha, sivyo? Kwa hiyo wanaposema Luqman, iyaka wa kathratu i'tidhar, jiepushe na ku'tadhir kwa wingi, kwa hiyo fa inna al-kadhib kathiran ma yukhalitu al-ma'adhir fa inna al-kadhib kathiran ma yukhalit al-ma'adhir, uongo mara nyingi sana inapatafuta upenu na kupenya penya pate kuchanganyika na maudhuru. Kwa hivyo lazima siku utakuja katika kuzoea kwako kutafuta maadhira, maana unashtuka umepenya umesema uongo, kwa sababu ushajizoesha ufanye kosa alafu kisha ulete udhur. Sema kweli, kwani kuna ubaya gani kwamba ukisema mimi nimekosa kosa hili na mara ya pili inshallah jitahidi sifanye, sio? Lakini kukaa kutafuta udhur ya uongo la. Hili moja. Katika mingine alisema, anasema iyyaka was-su'al fa innahu yudhhibu al-haya min al-wajh. Ya bunayya iyyaka was-su'al fa innahu yudhhibu al-haya min al-wajh. Jiepushe sana na kuuliza uliza na kuomba omba na kutakataka kila mara kile kinakitaka hiki, kwa sababu hii inaondoa maji ya haya katika uso wako.
Uso mfano wake kama una maji maji, unyevunyevu huu unaofanya uso una bashasha, una heshima yake, una ihtiram mbele ya watu. Sasa ule uso ule ukikauka maji, uso mkavu, mtu yule mkavu, maanake nini? Haya zishaondoka, eh? Kwa hivyo inaondosha, yudhhib, inatoa, inamaliza maji, yani maul haya, alhaya wana haya, wal haya juzu min aliman, shu'batu min aliman, au sio? Kwa hivyo ikiondoka haya inakuwa inaondoka imani. Katika nyingine anasema ya bunayya, e mwanangu, iyaka wa sahibu su, jiepushe sana na rafiki mwovu, urafiki wa watu waovu jiepushe nao sana. Fa innahu kasaif, mfano wake kama upanga, yuhsinu mandharuhu, mandhari yake upanga mzuri, una shepu nzuri, au sio? Lakini je, wayukbihu atharu inafanya uovu katika athari yake ukiitumia, inamkata mtu, inamchinja, inaua, au sio? Kwa hivyo usiwe kama hivyo. Kwa hivyo sahibu su anakuwa kama hivyo, mbele yako uso wake mzuri, lakini athari yake, maovu yake atakayokufanyia, atakutenda kwa wallahi, sijaweza kuamini, yuko chini yangu, namfanyia hivi, nampenda hivi, na alafu kisha anakuja kunifanyia hivi. Ndio sahibu su alivyo. Sahibu su alivyo, anakuwa hivyo. Alafu tunakuja jingine muhimu sana, anasema katika hikma za Lukman, anasema idha iftakhara an-nas bihusni kalamihim, ikiwa watu wanatafakhar, wanajiona wao bora. Kwa nini? Kwa usemaji wao mzuri, wana fasaha ya maneno. Idha iftakhara an-nasu bihusni kalamihim faftakhir anta bihusni samtik, faftakhir anta, tafakhar na wewe ujione bora. Kwa nini? Kwa kule kufukua mbora wa kufunga mdomo wako. Iko wao wanatafakhar, wanajiona wao bora, wana fahari kubwa katika uzuri wa udari wa nini, wa usemaji, eloquence wanayo katika lugha, utamu, wanasema kwa maneno. Kwa nini? Maneno yalikuwa yana utamu, maneno ya kumtoa nyoka pangoni, eh? La wallahi, ndani yake yanaingia chungu zima mambo ya hii mubalagha, kupindukia mipaka, eh? Kwa hivyo kama yule aliyosema, nakwambia kila siku la tubaligh, la tubaligh, usiseme ukapindukia mipaka. Mara elfu namwambia, mara elfu ndio kwanza, mara tatu au mara nne, mara elfu, ana alfu mara aqul lak la tubaligh, mimi mara elfu nakwambia usipindukie mipaka. Taibu hiyo elfu mara umetimiza elfu, wewe mwenyewe unamsahihisha umefanya kosa. Kwa hivyo iko watu wanaftakhir kwa nini? Kwa usemaji wao mzuri. Wewe uftakhir kwa nini? Kwa kukaa kimya kwako. Ndio kwa maana inakuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyomwambia Muadh, kufu alaika hadha, akakamata ulimi, kufu alaika hadha, jiepushe na nini. Akaambia ya Nabii Allah, inna la muakhadhuna bima natakallamu bih, hivyo sisi tutahesabiwa kwa kutokana na maneno tunasema. Kaambia waihak ya Muadh, na riwaya nyingine thaqilatka ummuka ya Muadh, mamako makuache akupuuze, yani ole wako ya Muadh. Wa hal yakubu nnasu fi nnari ala wujuhihim, na watu kutumbukizwa katika moto motoni, au qala ala manakhirihim, kwa usoni au kwa puani, kwa wote, kwa sababu ibara kwamba nini, watasunukizwa, watatumbukizwa katika moto. Wa hal yakubu nasu fi nnari ala wujuhihim au qala ala manakhirihim illa hasaidi alsinatuhum, kitu gani isipokuwa uchumi wa ndimi zao, uchumi wa ndimi zao. Kuna tabiri wanasema khairun laka an tadhal samita. Hii Abraham Lincoln amesema, rais wa zamani wa Marekani, anasema khairun laka an tadhal samitan wa yadhunnu al-akharuna annaka ablah, bora unyamaze, uache watu wakuone mpumbavu, si neno, min an tatakallam, kuliko ukasema fatuakidu tilka dhunun, ukahakikishia dhana yao walikuwa labda kumbe kweli amsema ile anasema. Ukisema ushaonesha udhaifu wako, ujinga wako, upumbavu wako, udhaifu wako. Unapenda kusema tu, si kula kusema kunaonesha mtu hodari, la abadan. Idha kana kalamu min fidda fasukutu min dhahab, ikiwa maneno ni kama fedha, basi kukaa kimya kama nini? Kama dhahabu.
Au sivyo? It's better to be silent than to be a fool. It's better to be silent than to be a fool. Bora unyamaze kuliko kuwa nini? Kuwa mpumbavu, kuwa mjinga. Kwa hivyo hikma kubwa sana katika jumla za hikma za Lukman hizi kwamba ufunge mdomo wako ukae kimya. Haya, anasema pia ya bunayya, hikma nyingine, ya bunayya inna nasa thalatha athlaf, inna nasa thalatha athlaf, thuluthun lillah wa thuluthun linafsihi wa thuluthun liddud. Fa amma ma huwa lillah faruhuhu, wa amma ma huwa linafsihi faamaluhu, wa ma huwa lidud fajismuhu. Ewe binadamu watatu, binadamu yoyote ni sehemu tatu. Sehemu ya mwanzo lillah, kwa ajili ya Allah, na sehemu moja kwa ajili yake nafsi yake mtu huyu, na sehemu ya tatu kwa ajili ya wadudu. Fa amma lillah faruhu, roho yake lillah itachukuliwa siku ya siku. Taib, ni kitu gani chake? Fa amma ma huwa linafsihi fa huwa amalu, amali yake. Amali yako ndio yako wewe, na iliyobakia sehemu ya tatu lidud, na mwili wake utaliwa na wadudu. Kwa hivyo ipambe amali yako, jitahidi kutengeneza jambo lako, kwa sababu ndio unalimiliki wewe, hunimiliki chochote kingine ila amali. Ipambe amali yako, hata ukiliwa katika mdudu, siku utapofufuliwa unaenda peponi. La, ardhi inakuachia tu, fanya utakacho, mimi nakusubiri hapa, wadudu wangu wako wanakusubiri. Kwa hivyo hiyo roho ikipaishwa ndio itakayofuzu au kuingia katika adabu. Kwa hivyo inaanza kwanza kaburini kabla haijafika huko. Kwa hivyo nahsin amalana inshallah. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم فرج كربنا، اللهم اصلح لنا، اللهم اصلح لنا امورنا، اللهم فرج كربنا، اللهم صلح لنا امورنا، اللهم ارضنا وارض عنا، اللهم تجاوز عنا، اللهم الطف بنا، اللهم احفظنا، اللهم قوي ايماننا، اللهم ارزقنا حسن الخاتمه والقبول، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة والقبول، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة والقبول. أمتنا على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا.